Hello my good people, karibu kwa channel yangu, returning subscriber, returning viewers, wacha neema ya Bwana ikawabariki. Wale ambao hamja subscribe, kindly subscribe, like, share and comment. Na neema ya Bwana ikazidi kuwa juu ya maisha yenu. Asante sana kwa support yenu, na tuendelee kuinuka kwa pamoja. Sana tunaenda kusoma andiko la Bwana ambalo tunaambia kwamba Yesu kwetu yeye ndiyo kimbilio, ndiyo tegemeo, ndiyo msaada wetu wa karibu. Naenda kusoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi sura ya 46 nitaanzia mstari wa kwanza kuteremuka. Biblia inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ichapobadilika nchi, ichapotetemeka mlima moyoni mwa habari. Yesu kwetu ni kimbilio na nguvu. Hatutaogopa nchi itakapotetemeka. Hatutaogopa yale yatakayoinuka katika maisha yetu, kwa sababu tunaye ambaye tunayemkimbilia, ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ndiye Mungu wetu. Tunafaa kumkimbilia, tunafaa kumtegemea hata mambo yatakapoenda jinsi ambayo hatuelewi, lakini tunaye nguvu inayotoka kwa Mungu wetu. Ndiye tunafaa kumtazamia, ndiye tunafaa kuonekana kwake, kumkimbilia, awe msaada wetu wa karibu, awe kimbilio letu. Unapoona kwamba hauna chochote, haujui uende wapi, haujui chenye unafaa kufanya, hauna mwelekeo, mtazame Yesu Kristo. Tutakapomwangalia yeye, atatupa mwelekeo ambao tunaotafuta katika maisha yetu. Naye kusoma mstari wa pili na mbili. Kwa hiyo hatutaogopa ichapobadilika nchi, hatutaogopa yote yatakayotendeka katika nchi hii, hatutaogopa yote tutakayoyapitia, kwa sababu tunaye mwenye nguvu. Tutakapoona kwamba tunalelewa, tunapoona kwamba tunaisiwa nguvu, tunafaa tumtazamie, tumwangalie yeye, maana nguvu zetu zinafaa kutoka kwake. Mkimbilie Yesu Kristo kwa ile shida unazopitia, zile changamoto zinazokukumba, unashindwa ufanye nini, uende wapi? Yesu Kristo ndiyo tegemeo, ndiyo kimbilio, ndiyo mwokozi wetu tutakaye mkimbilia, ambaye hatutatetemeshwa tutakapokuwa na yeye, tutakapokuwa na yeye upande wetu. Hakika chochote kitakachofanyika katika ulimwengu huu hatutaogopa, kwa sababu yeye yu pamoja nasi. Unapendelea kusoma mstari wa 3, maji yake yachapofuma na kumuka, ichapopepeshuka mlima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha maji wa Mungu, patakatifu pa maskani yake aliye juu. Kuna mto, kuna maji yanapofuma na kumuka, kuna mto vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu. Vyafurahisha mji wa Mungu. Sasa nafaa kuwa tuwe na wale watu ambao ni vicho, tuwe watu ambao ni kama vile vijito, kama vile mto, vijito vinavyofurahisha maji ya Mungu. Tuwe wale watu ambao tunaotenda kadri ya mapenzi yake. Tufuate yale mambo Mungu anaotaka kama sisi wanawe, tukayafuate, tukatende sawa sawa na mapenzi yake. Tunajua duniani humu kuna mambo mengi, kuna changamoto, kuna hali ngumu, tunapitia mambo ambayo hata tunashindwa kuyaelewa, lakini tukamtazamie Yesu Kristo, tukatembee sawa sawa na mapenzi yake, tukamfuate yeye, nawe ni yeye anatuongoza kwa kila jambo. Ndipo inasema kwamba mstari wa 5, Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atakusaidia asubuhi na mapema. Mungu yu katikati yetu, hautatetemeshwa. Maana anasema ya kwamba atatusaidia asubuhi na mapema. Unapoona kwamba umeshindwa, unapoona kwamba ufanye nini, umekata tamaa, yani umezungukwa na mambo ambayo unaona kwamba unaenda kuangamia, natuambia kwamba atatusaidia, atatuokoa asubuhi na mapema.
Kabla ile kitu tunafikiria kwamba haitatuangamiza, kabla ituangamize, Mungu atakuwa pale atuokoe. Hautatetemeshwa. So hatufai kutetemeshwa kwa sababu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ambaye atatuokoa na atatupa ushindi ni tukaweza kusimama. Haijalishi ni kipi tunachopitia, usimame imara bila kutetemeka. Jua ya kwamba aliye karibu na wewe ni Mungu muweza yote, ni Mungu hawezi tuaipisha, ni Mungu hawezi tuacha setani akatuangamiza. Tunajua changamoto zinapokuja zinatufanya tukawe watu wanyonge, lakini tutakaposimama katika na Bwana, maana Biblia inatuambia kwamba yeye yu katikati yetu, hata katika hizo changamoto, hata katika hayo mapito unayopitia, jua ya kwamba Mungu yuko na wewe hapo, bali mtazamie, mkimbilie, muite na hakika atatuokoa. Mstari wa 6 anasema kwamba mataifa yaliyoghadhibika, falme sikataharuki, alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Sauti ya Bwana itakapotoka, nchi itayeyuka. Yaani Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo, hakuna kitu ambayo hawezi akatufanyia sisi kama wanawe. Mtazame Yesu Kristo, wacha tukatembee sawa sawa mapenzi yake, tusiende kinyume. Kwa hata kama machangamoto siko, hata kama mapito yako, tumwangalie yeye, awe ndiye kimbilio, awe ndiye msaada, awe ndiye wa kwanza kutazama, tukaweza kupata nguvu, tukaweza kusimama imara, tusitetemeshwe na yao yanayoendelea katika hii dunia, maana dunia iko na mambo mengi. Tukamtumainie Kristo, tukamwangalie, tukamtazamie yeye, naye hawezi akatuaibisha. Ndipo mstari wa 7 anasema kwamba Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni muyatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyoyafanya ukiwa katika nchi. Bwana Mungu wa majeshi, yeye ndiye ngome yetu, yeye yu upande wetu, hawezi tuachilia. Maana saa zingine tunapokuwa kwenye hali ngumu, tunapokuwa kwenye changamoto, kwenye mapito, hakika jambo wengine wetu, yale mambo mafikiri yetu yanatuambia kwamba hakika mbona Mungu ameniachilia, Mungu hayuko upande wangu tena, ameniacha katika hii hali nikiwa peke yangu. Tunasahau ya kwamba Mungu hawezi tuacha hata kwenye mapito, hata upite kwenye giza, yeye atakuwa pamoja na wewe. Atakapoona unaenda kukata tamaa, anakupa nguvu, anakuambia mtoto, endelea. Unasikia kitu anakuambia endelea, endelea tu, utafika, utashinda, utakuwa mshindi. Huyo ni Mungu anako upande wetu, mwangalie yeye. Hakuna siku Mungu amewahi kuwa mbali pamoja nasi. Wacha tukamfuate, tukatembee sawa sawa na mapenzi yake, tusitende kinyume kati ya mapenzi yake, bali tukafuate yale mambo ambayo Mungu anaotaka kama sisi wanawe, tukayafuate na tukatende jinsi apendavyo. Biblia inasema kwamba njooni muyatazame matendo ya Bwana jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomeza vita hata mwisho wa dunia, afunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa Mungu ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wacha aitwe Mungu, atatukuzwa katika nchi, atatukuzwa kwa kila mahali, maana yeye ni mwaminifu, yeye anatenda mambo makuu katika maisha yetu na yu pamoja nasi kila wakati. Popote unapokuwa, jua ya kwamba Mungu yu katika upande wetu. Tunaposoma Biblia utaona kuna watu wengi walipitia mambo makuu, mambo magumu sana, lakini Mungu alikuwa na wao. Mungu alikuwa na wao kuwapa nguvu, kuwapa motisha wakaweza kuendelea ili wakatimishe yale ambao yale malengo yao walikuwa wanafaa kuyatimisha. Hata sisi tujue ya kwamba yale tunayopitia lazima tuyatimishe hadi mwisho. Mungu atatupa nguvu, Mungu ataendelea kutupa Moyo ili tukaweze kuendelea. Unapoona kwamba umelemewa, anakupa nguvu, anakuambia mtoto wangu, jikaze, utakuwa mshindi. Na mwisho wake tunapata ya kwamba tumekuwa washindi. Na utakapotoka kwenye ile hali unashangaa, hata mtu akikuuliza, je, ulikuwa ulivumilia aje hadi mwisho katika zile changamoto, katika yale mapito uliyokuwa unapitia? Hata mtu hatakuwa na jinsi ya kueleza, kwa sababu hawezi akaelewa ni vipi alitoka kwenye ile hali, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi, ataendelea kutupa nguvu, ataendelea kututia moyo, tukazidi kusimama, tukazidi kuendelea na safari hadi mwisho. Haijalishi ni kipi unapitia, ni changamoto gani, ni mapito gani, endelea kumtumainia Kristo, tembea kati ya mapenzi yake, yeye yu pamoja nasi, hakuna siku atatuachilia. Tusitetemeshwe na yanayotendeka katika ulimwengu, tutetemeshwe kwa Bwana, tujue kwamba hata tunapo katika hii hali Bwana yu upande wetu na hakuna siku ataweza kutuachilia. Atakuwa pamoja nasi hadi mwisho, atakuwa mlinzi wetu, atakuwa kimbilio na ngome na msaada wetu wa karibu. Katika hiyo hali mtumainie Kristo, angalia upande wake na utaona Mungu akikuwezesha mambo yote ambayo unaona kwamba ni magumu katika maisha yako. Mtumainie Kristo, tembea katika mapenzi yake na hakika utaona mambo makuu, mambo yakibadilika jinsi Mungu apendavyo. Wacha neema ya Bwana ikawatoshe, Mungu akazidi kuwa pamoja nanyi. Asanteni sana.